Vizuri zaidi. Kwa hiyo pia baada ya kutangaza msimu sasa nipende kutangaza bei elekezi. Na kabla sijatangaza bei elekezi, kwanza tusalimiane. Pamba!
Dhahabu nyeupe, dhahabu nyeupe,
Pamba! Yaani nimejua tu kinachobaki ni kimoja tu. Dhahabu nyeupe!
pamba.
Mahaha oye! Sauti zikushiba sasa hivi, sauti zina afya. Sasa natangaza rasmi bei elekezi ya pamba msimu huu wa ununuzi ni shilingi 1560.
Naomba tupige makofi mengi, piga makofi mengi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unakubali serikali yetu, punga mkono, punga mkono kila mama, vigelegele tafadhali. Kama unamwambia Mama Samia asante kwa bei hiyo, punga mkono wa Tanzania, punga mkono. Mahaha oye! Pamba oye!
Pamba yenyewe ni nzuri, naona kwamba huyu mkulima amezingatia mafunzo tuliyotoa. Tunazungumza habari ya zao la kimkakati. Mwekezaji wa kimkakati atakupa mambo makubwa manne. La kwanza, atakupa limbikizo la mtaji. La pili, atakuletea sayansi na teknolojia ya kisasa. Tatu, atakuletea ajira kwa ajili ya wananchi wako na vijana wako. Na nne, atakuongezea mapato ya serikali, wanaita government revenue, kwa maana ya zao tunalozungumzia hapa inaitwa produce cess. Watu walikuwa wanachukua mbegu wanarusha hivi, wanarusha hivi, alafu wanasema tutakutana wakati wa palizi. Mimi nayezungumza hapa ni hapo zamani za kale nimewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, mkoa mkubwa kuliko mikoa mingine yote. Nikisimama pale mimi nikiwaambia jamaa walime pamba pale, Marco Ntunga dokta anafahamu hapa, rais wa pamba Afrika, ni ilikuwa inanyoka, utafikiri imepandwa na JWTZ. Utafikiri akibisha mtu sukuma ndani, akibisha mtu. Wananchi mlioko hapa ni watu mwenye heshima kubwa sana kwa serikali na mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Zile kanuni zimezingatiwa. Tulifundisha hapa, tumeruka Kalimanzira Maganga, Kalimanzira Maganga. Kwa nini? Wakati unapowafundisha watu, kuna makundi ya aina mbalimbali, lazima uwatoe kwenye kindergarten. Leo tunapozungumza hapa, hatutaki tujidai kwamba watu wamefuzu, bado. Tunachoweza kujidai hapa ni kwamba tumejaribu na watu wameona mwelekeo na wamejua kwamba nini cha kufanya hapa. Watu wanaweza kabisa hapa wakasema hamna kitu hapa, wakakataa mambo yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Swali letu litakuwa ni hili lifuatalo: na jitihada je? Nasimama hapa kusema hivi, hakuna mtu anayeweza kubisha kuhusu jitihada zilizofanywa na wizara, zilizofanywa na bodi mpaka tukafikia hatua hii. Leo tumefika mahali tunaweza tukaota kibiongo, tunaweza tukabadilisha miondoko, tukaweka mikono mfukoni, tukajidai, tukaenda kidari mbele, tukasema hivi, ni kweli hatujafikia hatua iliyokusudiwa, lakini tuko katika njia sahihi na tuna hakika kwamba hizo tani milioni 1 zinazozungumzwa mwaka wa 2025 tutazifikia. Hakuna mtu duniani asiyekuwa na akili. Tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine katika masuala ya akili iko kwenye matumizi, na ndio maana mambo ya kukushinda shinda wanakwambia tumia akili. Basi hawa jamaa wanaozungumza hapa wamefika mahali Brazil, wakaja hapa kwa kushirikiana na bodi ya pamba, wakishirikiana na taasisi za utafiti kama Ukiriguru, zikatuambia inawezekana kabisa hapa tukapata na sisi walau kilo 1500 mpaka 2000. Marco Mtunga ulituchukua hapa, tumekwenda Kishapu tumekuta mtu amefika kilo 1200. Tumekwenda Chato tumekuta mtu amefika kilo 1800. Hapa kwetu hapa ukienda mashariki, kanda ya mashariki, anatoka mtu kutoka Lushoto pale, ni mkulima bora ambaye amezawadiwa trekta na waziri, anapata kilo 1200. Hiyo ndiyo issue. Hebu semeni ndio issue. Hebu semeni ndio issue. Leo njoo kwetu hapa, uliza kwa wastani kwetu sisi, kwa Tanzania nzima, Tunapata kilo ngapi? Tunapata kilo 300. Anayefuata kilo 200, anayefuata kilo 100, anayefuata kilo 50. Huyo anayelima kilo 50 utazimia kwenye kiti, utakamuuliza ulilima eka ngapi? Anasema eka 3. Kwa hiyo chukua 50 tena gawa kwa 3. Tuongee kwa sauti ndogo watu wasije wakasikia, na waandishi habari msipeleke hiyo habari. Kilo 16. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ndio inatekelezwa hapa. Wako watu hapa wanapata kilo 16 kwenye eka moja. Hicho ndicho kilicholeta mambo hayo. Leo tunapozungumza hapa, tunajua kabisa bei zitatamkwa, wala sitaki kupreempt mkuu. Utapata nafasi ya kuambia wananchi wako hapa kwamba kutoka sasa wanategemea kupata shilingi ngapi. Na hicho kesi tunachokipata, tumesema hivi, walau tuende tusifike 2500 zinazosemwa, tupande mpaka kilo 1500 tu. Muone kama watu wote wakikutana na Watanzania utasikia wanasema shikamoo Tanzania.
Mimi naitwa Lucas Lamek Sabini Mbilibili, ni mkulima wa zao la pamba kutoka kijiji cha Mahaha, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Kulingana na bei iliyotangazwa na serikali ya shilingi 1560, kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya. Hii bei haijawahi kutokea kwa taifa la Tanzania tangu nchi hii tupate uhuru. Kwa kweli hii ni jitihada nzuri ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu. Tunaishukuru sana pia Bodi ya Pamba Tanzania kwa utaratibu huu ambao umeuleta, kwa sababu ununuzi wa pamba ulikuwa ukifanyika mlango mmoja tu kwenye AMCOS, lakini sasa hivi imeruhusu makampuni mbalimbali kununua zao la pamba. Hiyo ni motisha na italeta ushindani mkubwa kwa wakulima wa zao la pamba Tanzania, na tutapata bei nzuri kwa kuanzia bei elekezi iliyotangazwa leo. Ni matarajio yetu bei ya pamba itakuwa ni nzuri zaidi ya hii iliyotangazwa.